Vipi Meja, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Bwana, pira burudani sasa hivi Young Africans. Lakini kilio kile cha Folz tunakumbuka mara ya mwisho ulikipaza.
Sijakipaza mimi katika watu ambao tunamkubali Folz, mimi mmoja wapo, kwa sababu ukiangalia kimahesabu ni kocha ambaye amefanikiwa kuliko pengine makocha wote, kwa sababu amecheza mechi karibia 11, ametoa suluhu game 2, alafu zilizobaki zote ameshinda. Maana ni kocha mzuri. Mimi sikuwa na kilio chochote. Mimi nilikuwa na kilio cha mashabiki ambao hawajitambui, hawajui kwamba namna gani unaweza ukawasilisha maelezo yako, kwa sababu klabu ya Yanga ni tofauti na klabu nyingine zote. Tuna utaratibu wetu sisi, tuna katiba yetu. Katiba inatoa maelekezo kwamba kama ukiwa na changamoto zozote kuna utaratibu wa kuendea. Kwa hiyo ukimwona shabiki au anajiita mwanachama ambaye hajui utaratibu alafu anapiga kelele tu, anapaza sauti, maana unashindwa kuelewa. Mimi nimehamia tu klabu ya Yanga, lakini wenzangu wengine ambao walikuwepo muda mrefu wananisononesha ninapoona kwamba mtu anajivunia kwamba mimi Yanga, mimi Yanga, alafu haelewi kwamba kuna katiba na utaratibu ambao klabu kama klabu inatakiwa uchukue kama una maoni yako, sababu ni vurugu ambazo baadaye zitakuja kusababisha tatizo. Unajua hiki kinachoendelea sasa hivi Simba kimesababishwa na vitu vidogo vidogo. Yaani kitu kinaanza kidogo kidogo, mwisho wa siku kinakuwa kikubwa, kwa sababu hizi ni kama vurugu. Kwa hiyo mimi binafsi sio miongoni mwa wale ambao walikuwa hawamtaki kocha. Mimi kocha nilikuwa namkubali na bado naendelea kumkubali, ni kocha wa viwango sana.
Bado unamkubali Folz licha ya ile sare, ile suluhu walioitoa kule Mbeya na Mbeya City, kwako ilikuwa ni kilio.
Mimi kwangu nilisikitika na nililia kweli baada ya kuona timu yangu imekosa matokeo, japokuwa tulifanya kila kitu. Lakini sikupaza sauti kulalamikia uongozi wala kusema kocha hafai. Najua mpira wakati mwingine unashinda, unatoa suluhu na unafungwa. Hakuna sehemu yote ambayo imeandikwa kwamba Yanga kila mechi tushinde. Kulia ni masikitiko kwa sababu unaipenda timu, unaona tulistahili pengine tushinde lakini hatukushinda. Lakini kwa maana ya kuanza kusema vibaya uongozi au kuanza kusema kwamba kocha hafai, huko ni mbali zaidi. Uwezo ukafikia kama mwanachama lazima ujue taratibu za wanachama.
Ujio wa kocha msaidizi ambaye atakuwa pamoja na Romain Folz kutokea pale Malawi, Patrick. Kwako una maoni gani ama nini ambacho umekiona ndani ya Young Africans kinaenda kubadilika? Maana kwenye ile posti umeandika kwamba kocha la pira burudani.
Ni kwamba klabu yoyote ambayo inataka ipate mafanikio inakuwa na benchi kubwa la ufundi. Umeelewa? Kwa wenzetu ambao unaweza kutoa watu mpaka 30 mpaka 50. Yaani kila kitu kina mtu wake. Kwa hiyo kuongeza mtu kwenye benchi la ufundi maana tayari timu ishaanza kuwa kubwa. Lazima kila mtu awe na majukumu yake. Kwa hiyo mimi nimefurahi, na ukiangalia CV za kocha zile zinakupa kwamba kusema kwamba kuna sehemu nataka tuende. Umeelewa? Kwa hiyo ni kocha ambaye ana viwango, amefundisha timu nyingi, profile lake ni kubwa sana, ataenda kusaidiana na Romain Folz pale kwa ajili ya kutufikisha kwenye nchi hadi. Binafsi mimi nimefurahi baada ya kuona benchi la ufundi inaongezwa watu. Naamini bado kuna watu wengine wanatakiwa waongezwe zaidi, kwa sababu kwa wenzetu walioendelea unakuta benchi la ufundi lenyewe unaweza kusema ni timu nzima. Kwa hiyo mimi naamini kwamba viongozi kuna jambo wameliona, wameona wamuongeze huyu kocha msaidizi kwa ajili ya kuongeza benchi la ufundi. Kusema kwamba pira burudani, hizo ni slogan tu ambazo mtu anaweza akazitoa, lakini tunachokitaka sisi au ninachokitaka mimi kama shabiki au mwanachama wa Yanga, ninataka matokeo, sababu unaweza ukawa unacheza mpira mzuri, kama matokeo hayapatikani unakuwa hujafanya chochote. Kwa hiyo mimi binafsi sio kwa wengine, mimi ninachoangalia zaidi ni matokeo, hata kama goli itafungwa la mkono, lakini ninachoangalia mimi ni matokeo. Swala la pira burudani sio biliani, hapana, kwangu mimi sio priority yangu. Mimi ninachotaka na ninachokipenda mimi nione Yanga tunapata matokeo kwa kila mechi ambayo tunaikabili.
Meja, kule ulikotoka umesema kwamba mifumo ya sasa hivi inabadilika, benchi la ufundi inaweza ikawa ni timu nzima, na kile walichokifanya Young Africans kimekuvutia zaidi. Walichokifanya Simba kumleta meneja Dimitar Pantev kwenye benchi lao la ufundi na kubadili ule muundo ambao tulikuwa tumeuzoea kwa siku za nyuma, kama jinsi ambavyo tunaambiwa na afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally kwamba wanaenda kwenye mifumo ya kisasa zaidi. Kwako akija kuvutia zaidi?
Kuenda kwenye meneja wakati bado hujabadilisha mfumo, unakuwa kama unazingua fulani. Yaani ni vichekesho, kwa sababu timu ya Simba bado ina mfumo ule wa kizamani wa kuwa na mwenyekiti. Ujue mfumo wa mwenyekiti ni mfumo wa kizamani. Sasa unabadili, yani kwa kifupi unakiosha kikombe nje, ndani kio kina changamoto. Kabla ya kufika hiyo hatua kubwa ya kuwa na meneja ni hatua kubwa, lakini mifumo yako je inaruhusu hivyo? Sasa mpaka sasa hivi bado wana migogoro. Sasa unaona timu imetulia tulia kwa sababu hakuna mechi zile ngumu. Ikitokea mechi ngumu, sasa hivi wataanza kumshutumu tena Mangungu, wataanza kumshutumu Mo. Kwa hiyo watengeneze kwanza mifumo, alafu swala la meneja lije baadaye. Sisi mfumo wetu wa kumweka rais Umeelewa? Ndio mfumo wa kisasa wa mpira duniani. Kwa hiyo wao wamevuka hatua mbele wakati huku nyuma hawajasawazisha. Wasawazishe kwanza mambo yao. Hizi changamoto zao wazitoe kwanza, alafu wakimleta meneja itakuwa sawa. Kingine, huyu meneja ukiangalia zile CV zake na profile lake, anatakiwa yeye ndio msaidizi, ndio ubaya wenyewe sasa.
Yeye ndo awe msaidizi.
Jina ni meneja, lakini qualification hana. Kwa hiyo anatakiwa Matola ndio awe kocha mkuu, meneja awe msaidizi. Ndio hicho pia alichokikosea. Kwa sababu kuna utaratibu ambao hata ukisomea unatakiwa usomee na soka la Afrika. Kwa hiyo inaonekana huyu pengine vyeti vyake vinaruhusu akafundishe huku. Kwa hapa yeye anakaa msaidizi, Matola ndio anakuwa kocha mkuu. Kwa hiyo ni meneja kweli. Inaweza kuwa labda meneja wa timu, sababu hata sisi Yanga tuna meneja pale wa timu. Kwa huyu Pantev anaweza akawa ni meneja wa timu, amekuja kuajiriwa kama meneja wa timu kama ambavyo sisi tuna meneja wetu wa timu. Kwa hiyo sio mbaya kumleta meneja wakamwacha Matola awe kocha mkuu. Ni jambo zuri pia.
Lakini katika hii michezo ya kirafiki anaonekana yeye ndo akikaa kwenye touchline kama kocha dhidi ya Al Hilal iliyocheza majuzi hapa.
Unazungumza mechi ya kirafiki, mechi ya kirafiki haina kanuni. Tunaenda kwenye kanuni za ligi. Kanuni za ligi hazimruhusu yeye kuwa labda kama amesoma juzi labda. Lakini kwa hicho ambacho sisi tulichokisikia ni kwamba yeye haruhusiwi kukaa kwenye benchi kama kocha mkuu. Kwa hiyo mechi za kirafiki hazina utaratibu. Kwa hiyo kwenye mechi ya kirafiki na umeona mechi ile amecheza amekula goli zake 4 fresh tu, ndio maisha yanavyoenda. Na wala watu hawalingi. Yaani mtu akapigwa 4, safi, maisha yanaenda. Haiwezekani mechi unacheza nyumbani, timu yenyewe sio kwamba sio timu kali kihivi na kufunga goli 4. Ni masuala ya aibu aibu, lakini kwa sababu ndio hivyo utafanyaje? Tushazoea kuwacheka sana, mwisho sasa hivi hatucheki, tutabidi tu yani tugune tu. Yani Simba tumewacheka sana. Kwa sababu mara 6 mfululizo mtu unamfunga unamcheka sana. Kwa hiyo sasa ibidi sasa hivi tugune, tumeweza kucheka tutacheka nini? Vicheko vimeisha.
Lakini kwa mchezo huo wa kirafiki unaashiria nini kwa meneja mkuu wa Simba Sports Club kupoteza kwa bao 4-1?
Inaashiria ni namna ambavyo safu ya ulinzi ilivyokuwa mbovu. Kwa hiyo ina maana sasa hivi huyu Matola na mwenzie wanatakiwa watulie, waanze kutengeneza safu ya ulinzi, kwa sababu sio swala la forward. Wamepata goli moja, maana striker iko vizuri. Yani kwa maana kwenye ufungaji wamepata goli. Lakini kuruhusu magoli 4 hata kama ni mechi ya kirafiki, kwa sababu ni mechi ya kirafiki lakini inaingia kwenye historia. Wale Al Hilal sijui wakienda katika historia yao walifunga Simba. Umeelewa? Wao wanaweza kuchukua kama hii mechi ya kirafiki, lakini kwenye historia nayo hiyo mechi ipo. Kwa hiyo kwa kifupi wameonyesha dhahiri shahiri kwamba safu yao ya ulinzi ni mbovu. Hata kama waseme kwamba sijui hawakuchezesha kikosi chote, lakini ukisajili mchezaji kwenye klabu yako ndio mchezaji wako. Uwezo, kwani wachezaji wanaocheza ni wa timu gani? Si wa Simba na amesajiliwa. Siamini kama kuna mchezaji ambaye alicheza kwenye mechi ambaye hajasajiliwa. Kwa hiyo ina maana safu ya ulinzi ni mbovu. Hiyo ndio naweza kusema mimi hivyo.
Wengine wanasema kama Young Africans hivi wanatuchezea kiini macho, wanamleta kocha, angalikuwa kuna kelele nyingi zilikuwa zinasikika kwamba Romain Folz hahitajiki pale. Umeona? Kuleta kocha mpya afu kuwa kocha msaidizi ana profile kubwa na wanakuja kututambulishia kitu kipya cha mpira burudani, ina maana kwamba wanaenda kuwajibu wale mashabiki waliokuwa wanasema sasa hivi tuna pira minuno.
Kama ikiwa hivyo pia sio mbaya kama ikitokea kwamba kuna triki hiyo, kwa sababu kama kweli huyu ana vigezo vikubwa kuliko kocha yule, hakuna ubaya. Lengo ni kutengeneza jambo, kwa sababu mwisho wa siku huyu kocha huyu Malawi ambaye amekuja hapa ni kocha wetu, Romain Folz ni kocha wetu. Kama wataswap, huyu atakuwa mkuu, atakuwa mdogo, sio shida. Sisi tunachohitaji tupate matokeo. Umeelewa? Yaani kinachohitajika hapa ni matokeo. Kwa hiyo kama uongozi wanataka kuswap, kumtoa huyu kocha wa Malawi awe kocha mkuu, Romain Folz awe kocha msaidizi, nalo sio jambo baya. Sisi tunachohitaji tu ni ushindi, kwa sababu wote watakuwa ni wafanyakazi wa Yanga. Ni kama Simba walivyofanya, wamechukua Matola ambaye ana profile kubwa kuliko kocha huyu Pantev, si ni mtu wao. Labda ungeniambia baba kuna mtu tumemwazima kutoka Simba amekuja, ndio ingekuwa shida. Kwa hiyo kama uongozi wameona hilo, nao ni jambo jema tu. Sisi mashabiki tunachohitaji ni kuona furaha, kuona timu yetu inashinda.
Shukrani sana NABII Meja.
Asante sana.